Thing like depression.
Hey yo, what's up?
If you're too fat.
Today my makeup, the face, it's beat by none other than Mummie Francie. Yeah.
Oh, now we are going to.
Baby, you don't know what you do to me. Between me and you, I feel a chemistry. I won't let no one come and take your place. 'Cause the love you give.
Hey yo, what's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, Phil Tom and Phil. Welcome. Welcome back, Phil Tom and Phil. Welcome. If you're new here, Papa, welcome. If you're new here, Mama, welcome. Don't forget to subscribe and then gling, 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 gling the notification bell. Don't forget about it, baby. And if you've always been here, my boo-boo, my honey, my darling, I love you all so, so much. Thank you so much for supporting me. Na mbarikiwe, share, comment and to grow sote pamoja. So kama mlivyoona ndo nimeingia Mombasa. Hivi ndo nashuka ndege. Nashuka ndege kama nimeenda straight town kwenda kumuona Tamara. So what's happening leo? Support A Rafiki Eid Edition. Tunaenda kulisha watu pale Makadara Grounds. Tunaenda kucelebrate our Eid with the less fortunate. We are expecting more than 350 people. Tunachinja mbuzi 10. I just said this on my TikTok and people came through. Unaelewa? So tomorrow tunaenda kucelebrate na the less fortunate. Tunakula nao, tunacheka nao, tunaonyesha support, tunaonyesha pia they are special in a way. Sawa sawa. Na unakaribishwa popote pale ulipo. Karibu karibu.
Hi my dear. What's your name? Wewe.
Hmm?
What's your name?
Bridget.
Bridget, unafanyaga wapi?
Yeah. Nafanya Moi International Airport.
Ehe.
Yeah.
Mtu akikuja akitaka kupigia na kupigia simu aje?
Mtu akitaka kunipigia, niko na business card.
Ehe. Okay.
Yeah.
Hebu sema namba yako.
Namba yangu ni 0727 67 62 40.
0727 67 62 40.
Yeah.
Aya, so utampata Moi International Airport. Ukishuka tu mtafute Beatrice.
Bridget, Bridget, Bridget.
Bridget, sorry, Bridget. Sema namtafuta Bridget, save hiyo namba ndio next time usihangaike jamani.
Ndio mimi huyo kuingia town sasa hivi naelekea pale markiti, niende nikamuone Tamara nijue mipangilio imefikia wapo. Sema I am tired. Yani me is tiring. Lakini kujitolea ndo huku, you have to get tired every other timing, you understand? Vitu vizuri haviji kwa uwepesi, lazima jasho litoke, lazima kuchoka kuwepo, you understand? So hivi ndo nimeshuka tu hivi mwenzangu, hata sijabadilisha chochote hivyo. Nende nikamwone Tamara nijue nini na nini vimepatikana, maana kwa sasa hata mbuzi tulikuwa hatuna, hatuna majamvi, hatuna masinia, hatuna mchinjaji, tupo tupo tu. So unajua sasa venye nimeingia, acha nichangamke na mimi, maana Tamara amekuwa akichangamka, maskini Mwenyezi Mungu amjalie, amneemee neema zake kubwa kubwa. Ameshughulika, ameenda sokoni, ametafuta vitu, ametafuta mbuzi. Unajua mbuzi tu ndo hawajafika, lakini ametafuta hivyo vitu vyote. When I was away, yani nilikuwa ananipigia simu, mami nimepata hiki, tuma, mami ninaenda sokoni, nitumie pesa, mami mbuzi nimepata mbuzi moja, alafu tukapata vimbuzi 13,000. We nimechoka akili bwana we. It has not been easy. Mwenyezi Mungu amjalie. Na kwa wale wote ambao walichangisha, thank you so much. I really do appreciate you. Sawa sawa, na appreciate sana, maana bila nyinyi ili haliwezi fanyika jamani. Ndio nimeingia Mombasa. Oneni Mombasa ilivyo rembo wewe. Eid Mubarak. Look at that. That is very amazing of my heart. See the lighthouse on the road. Yeah, the lighthousing and lighthousing on the road. You understand? Look at those lighthouses. You Mombasa is beautiful, isn't it? She Mombasa, yes. Mombasa is beautiful, isn't it? You live. Look at Mombasa. This is Mombasa. You, it is not my you. Ehe. Baada ya kumwona Tamara mimi nikaingia Mshomoroni, maana tulikuwa hatuna wachinjaji, hatuna wasaidizi wa kwenda kushambua viazi. Nikamwambia Tamara, hata usihofu, ngoja niingie hivi kitaa.
Nikiingia kitaa hivi nikirudi narudi na rende langu. Na rende langu unajua alibahatishi. Yani niliingia tu hivi mshomoroni jamani, nikamkuta Stanley, nikamkuta Emma, nikamkuta Jay, nikakuta Dahadi jamani, nikamchukua paka Maua msichana wangu wa kazini, nikamwambia twende. Nikamchukua hadi mwanamkuu, nikamwambia twende dadangu, nikamuita, nikamwambia niletee nguo za kubadilisha niingie katika nguo za kazi. Nikamdunga mtaiti wangu hapo, sapota rafiki, kofia na mrabazi wangu. Sasa tunaenda kazi ya kuchinja. Alafu Mwenyezi Mungu akatuletea mapolisi wawili. Hao ambao wanatupeleka ni polisi wawili, walikuwa patrol. Yani kimungu Mungu. Mpaka Stanley alikuwa ananiambia, mami unajua wewe uko na Mungu.
Makaka ni makaka. Yaani space ziko lakini umeona ukae karibu na
Watajuaje?
Oh.
Pia acha nikupe namba yake ndio tukifika
Tuongee na yeye haya sawa.
Tukaingia tauni hapo mimi na rende langu. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki. Yaani Mwenyezi Mungu awafungulie yote niliyempigia simu saa 3 za usiku na akajitolea. Maana hapa ni saa 5 za usiku. Ni simu tu tumefanya kupigiana. Njoo wewe, twende tukachinje jamani. Njoo wewe, twende tukachambue viazi. Njoo wewe, twende tukabonde bonde vitunguu. Unaelewa? Na wakajitokeza. Yaani hakuna mwenye alisema oh naumwa, hakuna mwenye alisema oh mume wangu namwacha kitandani ama bibi yangu namwacha kitandani, oh kesho ni Idi jamani. Ah ah. Wote walijitokeza wakaja, tukabeba visu vyetu. Sasa hivi you see the knowing of visu is continuing there so that we can the coating, you understand? So and then I going inside, I telling Jay, come here, let's go inside and bring out the vitunguu, yeah, vitunguu of maji in English, onions of water, you understand, like that.
Nini hizo
And then we coming out,
viazi, tomato ya
Zatoka pia.
we taking the tomato there. Yeah, we are taking everything that is need to katwa katwaring.
viazi sasa sijui,
You understand?
nadhani viazi viko huko chini.
The viazi, viazi in English, viazi karai.
Hii ni mchele, viazi vile,
Viazi karai ndugu yangu, we ni kome bwana.
hizi ndizi zitaenda.
Viazi in English. Viazi in English.
Hizi si za kesho.
The we. The potatoes, yeah, it has come, it has come. It was going that English of viazi, but it has come. The potatoes, you understand? So hivyo ndio vitu vyote ambavyo tumenunua. Umeona ndizi hapo, umeona matomato, tumenunua mala, tumenunua mchele tulipewa. Tulipata mtu mashallah akatupatia mchele kilo 100 na tukapatiwa na inaitwaje, tukapatiwa na mafuta lita 20. Mwenyezi Mungu ambariki. Na hivi vingine vyote vimenunuliwa na pesa yenu. Mbuzi nilinunuliwa, pesa ilichangishwa kwenye TikTok nikapata 32,000, 32, 34,000, nikaongezea ikafika 40,000 nikanunua mbuzi. Haya, ni hivi vitu vya sokoni nilitoa 15,000, hivyo vitu vikanunuliwa.
Haya.
Alafu kuna makaa, kuna margedi ilikuwa sijui ni 5,000, kuna mpishi anafaa alipwe 10,000. Kuna watu jamani ambao wameshakuja hapa lazima wapate soda soda inshallah kesho.
Haya.
Yani support yenu ni kubwa sana.
Si basi bado tu masufuria, hamna lingine.
Najitolea mfukoni kwangu kile kidogo na kile ambacho mnachonipa nyinyi, yani mimi nashukuru. Kuna mwingine ameniletea hata ameniambia ataniletea 10 carton, 10 zinaitwaje, 10 cartons of water halal pia wametusponsor na maji. Jamani, unaona Mwenyezi Mungu, unaona Mwenyezi Mungu. Yani ilikuwa kitu cha dharura, nilikisema tu hivi ilikuwa nilikisema on Thursday, na sasa hivi jambo linafanyika. Kesho watu hata wanaenda, tunaenda kulisha more than 350 families. Imagine, yani Mungu ni nani? Unajua Mungu amunamsikia. Ah, we acheni bwana. Ukiwa na nia Mwenyezi Mungu anakufungulia njia zako nyingi sana. Yani mimi nawashukuru, yani siwezi kosa kuwashukuru, nawashukuru sana. Nawashukuru tena, naimba shukurani, naimba shukurani waliojitolea kuchinja, waliojitolea pesa, waliojitolea kutoa mchango wa mchele, wa maji, sijui wa nini, waliojitolea kuja. Jamani nasema ni asante. Mimi sina mengi. Hii ni video tu ya matayarisho. Kesho nitaonyesha video yenyewe tukianza kufanya mavitu. Unaelewa? Haya, sawa sawa. Hebu tuendelee kuchinja, tutajua huko mbele mbele kunaendaje. Jamani, sikukuu zinakuja na mambo yake. Vimbuzi vidogo vidogo hivi jamani, eti Tamara aliuziwa 13,000. Yaani hivi kweli, kisa na maana ni sikukuu jamani. Mtu onee huruma, mbuzi mmoja 13,000 jamani, wauzaji mbuzi. Ha.
Tunajua ni sikukuu na nyinyi pia mnatafuta riziki, lakini tuoneni huruma wauzaji mbuzi.
Catherine. Catherine.
Niweke wapi viazi? Madam Sara. Chef.
Wetu chakula chemani.
Mm.
Wow.
Ah.
Sisi hatuna makosa lakini msanii wetu huyu.
Mimi nawakilisha wao.
Huyu anatuwakilisha, huyu ndio msanii wetu.
Nawapiga ice ice.
Ah.
Huyu ndio msanii wetu.
Au sio?
Huyu ndio msanii wetu.
Lazima.
Huyu ndio msanii wetu.
Au sio? Ama tutoka ushi hapa.
Mm. Ah, mko sawa.
Tubadilishe position.
Alipewa rangi yetu.
Mko sawa yani.
Success.
Kwenye mboga.
Haya, sawa kwenye mboga.
Huyu alipewa rangi yetu huyu.
Watu fanya maandalizi.
Haya.
Hapo basi.
Mm.
Hapo tumeunda.
Huyu alipewa rangi yetu.
Tuko na mama wapishi hapa. Supporter. Rafiki sisi nini?
Sasa ni nani?
Baba mtoto mzuri.
Wow.
Hii kazi mnaiweza nikifungua hoteli.
Hawa watu wanapenda kula, ukiona watu wanashambua shambua unajua wanapenda kula.
Mauzo.
Watu wa viazi hawa.
Wakiamua watu kupenda kutia ndani yani.
Lakini mauzo umekuja kufanya?
Nimebeba maji kati maji mengine.
Ui jamani, hataki.
Mami, ile mauzo basi nipeni chakula kati vitunguu.
Mm. Ah. Ha. Tuache bwana. Mimi hata simwezi.
Fanya mimi tu.
We. Ah ah.
Aisha.
Mami twashambua zote.
Aisha anakata nini?
Eh.
Zitaisha lini?
Aisha ndo afanye hiyo kazi nyingine. Leo anapiga picha na sisi hapa. Shamba sana.
Sinyombo nakata nyama wakimaliza pia watakuja hapa.
Anapigwa simu na
Aisha, we kazi yako ni nini?
Ai, kazi yake hata hatujui.
Anacheka sana.
kondakta basi. Kondakta anamchekesha.
Kile pale kisu we na mauzo mwanze kukata vitunguu.
Mkinong'ozana.
Tuone pesa.
Mami, kwa nini mimi nafanya kazi mbaya hapa?
Eh, kata vitunguu.
Sasa viazi vitaganda hivi.
Oshaje viazi? Nani alikwambia viazi vitaganda?
Lazima vioshwe, vitaharibika. Unaona vyenyewe na macho macho. Mimi si niko sawa. Aisha ndo anapiga picha ajifanya slay queen.
Aisha aende kwa vitunguu. Aende kwa vitunguu.
Anaosha mili za watu moja. Unaona Sara mwenyewe amesonga leo, amekuwa smart. Sara yake amekaa smart.
Nani? Sali. Niachiane bwana mtu wangu, niachieni.
Pishi nenda kasema wataka size gani?
Na kiasi na sufuria na
T-shirt zote zenye ambao nataka. Na nani? Mabeseni mabeseni. Ah, basi mabeseni zile ndogo ndogo sio makubwa tena. Kama hii. Ewe.
Take your spot, my If I wrote you a symphony, just to say how much you mean to me, what would you do? If I told you you were beautiful, would you date me on the regular? Tell me, would you? Well, baby, I've been around the world, but I ain't seen myself another girl like you. This ring here represents my heart, but there's just one thing I need from you. Say I do. Because I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grassland side by side. You could be my baby, let me make you my lady. Girl, you amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. Ain't another woman that can take your spot, my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. Ain't another woman that can take your spot, my love. My love. My love. Now if I wrote you a love note and made you smile at every word I wrote, what would you do? Would that make you wanna change your scene and wanna be the one on my team? Tell me, would you? See, what's the point in waiting anymore? 'Cause girl, I've never been more sure that baby, it's you. This ring here represents my heart and everything that you've been waiting for. Just say I do. Because I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grassland side by side. You could be my baby, let me make you my lady. Girl, you amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. Ain't another
Video mpaka zile za hivi. Hapo hamna mtu.
Haya. Wewe stand.
Hapo hakuna mtu.
Tulieni. Nini bana hapa? Maeneo.
Tamara kesho watu wafunga.
Tamara.
Yes.
Maeneo yao jue. Hebu koroga kidogo.
Hairuhusiwi kama ni Idi, tunakula alafu tufunge sita. Si ndio?
Pambe Tamara koroge.
Ongeza.
Tamara chukua mwiko.
Ongeza Tamara.
Mpe mwiko Tamara fanye mambo ema bana.
Nimekwambia uchukue vipi wewe?
Haya.
Hiyo simu umeishika vipi?
Sasa ni hivyo.
Dadi chukua hiyo simu. Dadi chukua hiyo simu.
Sasa sumpe Tamara nawe mwiko baba.
Na upandishe hilo lisuruali lako, nimekwambia mimi nikiwa hilo lisuruali lako
Ema unini na mwiko? Wewe mpishi bana.
Onja.
Maini uonje.
Useme basi na
Si shika Tamara, hiyo ni
Nipe mimi nionje kama yai.
Tamara, wewe hujui kigugundi wewe. Kula.
Nipe mimi nionje mama, mbona mimi nilipokuwa hapo kuniambia nionje mama?
Asante. Na kionji mpaka kipelekwe nyumbani. Aje kikaa kina chumvi.
Haijaiva.
Ha?
Imeiva Tamara. Haijaiva. Wewe nini nimekuja?
Kidogo alafu mwambie yes yes.
Yes.
Mwite basi, mwite naye.
Mami, mami.
Sifu alafu.
Mami.
Ama wabombe.
Mimi nimefunga mimi.
Lakini amekula kuku.
Mau. Mau. Wewe maombe ya msana.
Ai, wamependa kula huyo.
Mama. Wewe achana nazo mama.
Tamara. Mami amependa kula. Mami amependa kubaiti.
Eh, mama chumvi.
Nyongeza.
Sasa wewe
Na pressure.
Utaongeza juu yako.
Angalia, angalia TV.
Sielewi. Mnaniua. Nikate ama niweke pause?
Kata.
Wewe.
Madonasi donasi, keki keki,
Nataka chai hapa.
kataka chai.
Nani amesema amekwambia iwe chai mama?
Maziwa ngamia.
Chai.
Je.
Nani akwambia iwe chai?
Je.
Si chai.
Ni pesa.
Nataka maziwa ngamia basi.
Pesa babangu tu anauliza mwanangu.
Okay, angalia ni matani sije ukashikilia.
Nashika basi. Alafu zivunjike ndo mama atanihesabia hivi.
Ah, si maternity hapa.
Ah, relax, nishikilie tu hivyo.
Basi maternity.
Shikilia mwenyewe zivunjike kwako.
Toka bwana.
Ah?
Ungepatia mauzo ashike.
Ehe, nipe. Nini hiyo?
Mrembo, labda uje ukate hivi vitomato ndo rahisi kuliko hizo.
Kwa ni tomato.
Ashika wewe.
Maji mwanzo alafu ndio tuweke. Tuweka nyama mwanzo ziingie ndani. Ndio
Ah, nyama si muhimu, nyama hata zikimwagia maji hazina neno tomato.
Hizi zote zitakuwa juu ya regea.
Mzoko juu ndio upate.
Ah, sawa.
Kama mlivyoona mvua ndo hiyo, lakini Mungu ni nani? Yani tulikuwa tumemaliza kufanya kila kitu, bado tu sijui vitomato vikumi ndo tulikuwa hatujakata, lakini kila kitu tulikuwa tumemaliza. Mnaona viazi vimeshambuliwa, vitunguu saumu tulishambua, nyama zimekatwa, ilikuwa tu bado tu hizo tomato tumalizie tuzieke, lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Ametuacha tukamaliza. Sasa hivi mvua ilivyokuja tukaanza kujipanga panga tuweke vitu ndani ya gari tukingoja mpishi. Mpishi alikuwa aje saa 9. Haya, si tukaamua tumesha katakata kila kitu, acha tumwekee hapo ndani ya gari, kesho akikuja yeye aanze mapishi yake. Yani we acha bwana, Mungu alitungojea mpaka tukawa karibu kumaliza. Tulipokuwa karibu kumaliza akatuambia haya, kwendeni kwendeni mkapumzike, nendeni mkapumzike. God is good, God is great, and me I want to giving thanks to all these my friends. I want to say thank you to my friends, all of them, Emma, Jay, Mauzo, Sarah, who is this? My sister Monica, Tamara, anyone who came into Chinja. I cannot know their names, but me, I say thank you. Everyone who was here to helping out, I say thank you so much. May God bless you, bless you, bless you. Mtu yeyote mwenye alijitolea jamani, akatuma kitu chake kidogo kikubwa na kurejeshea, nikisema ni asante, yani ubarikiwe.
Hapa mazee tutapata vibaya.
Tamara, hapa twapafanyaje usafi? Aya, sawa.
Lakini si angalia. Hata kama ni nani kipaike.
Kidogo.
Ah, hii kitu inaenda.
Haina chupo. Alama taka zote tuweke hapo mama.
Yeah, nishikilie hapo. Hivi. Tufanye hivi.
Hivi na nini? Sawa, mtu amke asubuhi mama, aone hivi si vizuri.
Alafu apate akuje kwake kuko vile.
Hakuna fagio. Hakuna, hatukufikiria jamani.
Itakuwa si vizuri kabisa. Kesho mtu ako nafasi.
Hii sijui tamwaga tu kwa nini. Mwaga hapa ndani beseni nani. Tumefeli.
Ah.
Tumefeli.
Ah. Ndio. Ile nyama itabidi tufungue.
Lazima. Iko na nafasi kidogo lakini mpishi saa hii saa 9 yuaje.
Mteja.
Yeah, baba. Ah, ili tuliweke kando ama
Amesema mtu anakuja
kufagia si nani, tuweke pale.
Ngoma weka juu juu.
Haya, mitungi ya wenyewe yafaa kuwekwa wapi?
Pale ndani. Na maji usisahau kufunga. Ah, sawa, twendeni.
Ah, wala kuosha mkono mama.
Haya. Na ili beseni.
Ilo beseni pia liingie huku ndani.
Hii mitungi tuyaweke hapa ndani.
Hii mitungi si kesho itabeba maji?
Tuyaweke hapa ndani.
Ingine nalala hivyo hivyo. Lala saa ngapi? Saa 9.
Tukamaliza jamani, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ah, jamani apewe sifa. Nasemaje? Asante kwa yote aliyojitolea, kikubwa kwa kidogo, kwa usaidizi, chochote kile ambacho umechangia katika hii neema ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki jamani. It's your beautiful soul mommy. Don't forget to subscribe, na mimi nawapenda sana and bye. Mwah.